House.
Nimeamua kubadili badili mazingira kidogo, kuweka weka hali tofauti tofauti kidogo, unajua moment zile zilizopita, ili ujaribu jaribu kuzi separate hivi, kuziweka weka pembeni. Naona kwa sababu unajua nimeona kwamba kule mazingira yalikuwa uswahilini sana.
Thank you, Dad.
Na mimi nimeamua kufanya hivi vitu kuepukana, yaani kutenga the moment ambazo zimepita zile kidogo, hata ukifika uwe na mawazo mengine mengine, ujisikie kwamba sasa uko good.
Na kiukweli nimependa the way jinsi rangi za pale nje zilivyopakwa. Pako fresh nini, pana space, pana hewa, tofauti na kule uswahilini, uswahilini watu kibao.
Ukiachilia rangi, nataka nifanye garden zile za kufa mtu. Vibanda vya mazoezi na nini na kila kitu. Vibanda, weka mabanda ya kufuga fuga kuku huko, njiwa, kila kitu.
Kwa mzee mimi nikitaka kuku na chinja tu.
Haina problem, isiwe na problem.
Mzee.
Ndio.
I remember wakati niko kule ulikuwa unaniambia kwamba unataka kufanya process za ndoa.
Ndio.
Sasa nimefika sijamuona mama yangu. I want to see my mom.
Okay.
I want to see my mom.
Exactly. Good, good, good.
I want to see my mom.
Mamako yupo. Yupo. Jackie? Honey? Jackie?
Yes, babe.
Oh, welcome, mami.
I'm coming.
Welcome, welcome, my wife. Come on. Usishangae, welcome Jackie. Welcome. Sawa. Jackie, nilikwambia kuna mtoto wangu Chris yuko Marekani ambaye tulikuwa tunawasiliana naye mara kwa mara. Tunawasiliana tu juu kwa juu, lakini hujawahi kumuona. Sasa umebahatika leo kumuona. Huyu ndio Chris. Na Chris, nilikwambia kuna mama yako. Mama yako ambaye ndio kipindi kile nilikuwa nakupa taarifa tu kwamba nafanya hivi na hivi na nini na nini na nini, nimeamua nisibaki kubaki kama nilivyo. Bora nipate mtu wa kuwa naye karibu, ndio huyu mama yako. Yaani hapa ndio usingizi wangu na ndio raha zangu na starehe zangu zote. Wala haina shida, haina matatizo. Hapa ikiingia okay kwako ni okay, haina pingamizi. Jackie, ni mtoto wetu.
Yes. Okay.
Sasa chukua begi, nenda kamuonyeshe chumba na mfikishe sehemu akapate kujua chumba chake sehemu ya kufika. Ongozana na mamako, nenda kakuonyeshe room pale ambapo utafikia. Nenda kakuonyeshe room. Njia.
Babe.
Njia ndio hii.
Ni huko.
Ongozana na mama yako. Huyu ndio mama yako. Ongozana.
Unajua nimesha kuzoea.
Najua. Naelewa, hata mimi pia nimekuzoea. Jackie, nakupenda. Na mimi mwenyewe naumia. Yaani this situation mimi mwenyewe pia inaniumiza. Lakini sio kila siku tu mimi niwe mtu wa kumtegemea mshua. Nimtegemee baba kwa kila kitu. This opportunity imetokea eti. Opportunity imetokea, fursa imetokea, natakiwa niende nayo. Nafanya kwa ajili yetu, kwa ajili ya mapenzi yetu, sio kwa ajili yangu mimi baby.
Nishazoea kukaa na wewe siku zote.
No, sio hivyo, sio hivyo. Unavyosikia watu wameishi 7 years, 6 years, wamevuka mabonde na milima, nini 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 mpaka wamefika, wamefunga ndoa, wameoana, wanaishi pamoja. Ndio changamoto ambazo wanakumbana nazo katika mapenzi yao. Ndio kama sisi tupo katika hizo nyakati, tupo katika changamoto. Alafu siende kuchukua muda mrefu, ni muda mfupi tu. Marekani sio mbali, siku hizi tutakuwa tunawasiliana, mawasiliano yapo, tutakuwa tunawasiliana baby. Okay.
Bibi, hata kama mi nimezoea kukuona siku zote, muda wote nikitaka. Sasa imagine mi huko nitakuonaje?
Alafu siku hizi video call nani mitandao ipo, tuko tunaongea video call all the time, tuna chat, tunaongea.
Bibi, video call sio kama hivi tuko wote sasa hivi.
Hebu naomba niangalie. Unaniamini kwamba nakupenda?
Bibi, najua unanipenda.
Unajua kwamba nakupenda. Sasa basi, nikirudi Dar es Salaam, Bongo, nimeshuka pale kwa Nyerere, nimetua ta Bongo, ni mimi na wewe tunaenda kanisani, kama tunatafuta ukumbi, kama unapigwa mchiriku, kama inapigwa segere, kama inapigwa nini, tunaoana, kama anachinjwa ngamia, kama anachinjwa mbuzi, kama anachinjwa ng'ombe, na kuoa. Sawa Jackie?
So uende huko sasa ukanijia na mwanamke mwingine. Baba, si unanijua lakini unajua timbwili langu.
Awe, unasikia nitakuja na mzungu?
Subutu sasa. Sawa, nenda kufanya mambo yako ya ajabu
Uko wapi? Mkunjoro, sio?
kidogo.
Sana, kunjoro sana.
Chris, mambo? Sorry, nimekuangalia ndani kote sikuoni. Naomba tuzungumze. Please, naomba tuingie ndani.
Unataka kuongea na mimi?
Yeah, dakika chache tu naomba.
About what? Unataka kuzungumza nini na mimi? Yaani unataka kuzungumza na mimi kuhusu nini?
Please.
Tangulia, nakuja.
Yeah, okay.
Nakuja. Naomba nishike.
Please, twende basi.
Nakuja. Go.
Nakuja, sema kwamba nakuja. Nakuja. Vipi?
Chris. Najua nimekomeza, but I have no choice, unajua.
Hebu subiri kwanza. Unajua mimi sikuelewi. Unajua mimi sikuelewi. Serious, sikuelewi kitu gani? Yaani sikuelewi. Umenifuata subiri.
Chris,
Umenifuata hapo nje, umeniambia twende ndani kuna kitu nacho. Yaani sikuelewi. Go straight to the point. Unataka kuniambia nini? Usijishike shike sijui vidole vidole vyako, sijui mikono mikono, usijishike. Go straight to the point. Umenifuata nje, umeniambia kwamba kuna kitu unataka kuongea na mimi. Go straight to the point. Usikone kone.
Chris, babako. Mimi nilipokuwa nakaa kulikuwa na matatizo. Nilikuwa na matatizo na benki chungu nzima. Babako ndo mtu pekee alionisaidia. Hebu niambie, mimi ningekataje kuolewa naye Chris? He?
Kwa hiyo Jackie, umetoka ndani, umenifuata nje hapo ili uniambie huo upuuzi sasa hivi unataka kuniambia, au sasa hivi ambao unaniambia huo upuuzi. Kwa umenifuata nje uniambie upuuzi, sio? Mfano. Sawa. Tumtoe baba yangu sasa. Si wewe umekuja kutembea na baba yangu mimi, mzazi baba yangu mimi. Tutoe ukujua, sawa, ukujua kama ni baba yangu na baba yangu hajakufuata. Ina maana angekufuata mtu mwingine yoyote mwenye kitu, mimi ungenichiti wewe, sio?
Chris, no.
Nini ungenichiti? Ungenichiti. Kwa hiyo mapenzi yangu mimi hayana thamani kama zaidi ya kitu, sio? Ina maana wewe kwako mtu akiwa na kitu tu unaweza ukamchiti mtu ambaye unampenda.
Chris, siwezi kufanya hivyo. Kumbuka tuko na mawasiliano mimi na wewe. What do you think? Mimi ningefanyaje? Ni maisha tu Chris. I'm sorry. Please.
I say huyu ni bogus kweli yani.
Chris.
Unaambia hizo issue.
Naomba unielewe Chris. Sio kusudi langu. Please.
Umesema? Naomba uniazime masikio yako kwa umakini sana. Sawa eh? Naomba unisikilize kwa umakini sana. Next time hayo mazoea ambayo unaniletea, mazoea kuzoeana ambayo unaniletea wewe, sitaki, sitaki, sitaki uniletee. Nimerudia kwa mara tatu. Sitaki uniletee. Sawa? Ukiniona nimekaa popote, popote nimechill, popote. Yaani nione Chris kama moto nitakuunguza, nitakufanya kitu kimoja ambacho kibaya hujawahi kufanya katika maisha yako yote. Yes, nakwambia kabisa. Yaani nakwambia kabisa, shetani mwenyewe kitu ambacho nitakachokufanya mimi wewe atasubiri. Kwa hiyo usije ukaniletea mazoea.
But Chris.
Sit down. Sit down. Usinifuate. Umeelewa sasa? Wewe umeelewa sasa hivi mke wa mtu? Wewe si mama yangu. Si mke wa baba wewe.
But Chris, bado nakupenda.
Usiniambie hizo issue unajua. Zinanichefua unajua. Ukiniona nione kama moto. Mke wa baba wewe. Wanasema maji ni afya mzee.
Maji ni uhai baba.
Shikamoo.
Marhaba. Niambie mwanangu.
Naam.
Habari za Marekani?
Marekani tuseme ni nzuri.
Nzuri.
Ni nzuri, nzuri sana, nzuri sana, nzuri sana. Mzee, kiukweli tangu nirudi nahisi kama na 1 week, 2 weeks, 1 week, 2 weeks.
2 weeks.
Na wiki 2 tangu nimerudi, na niseme kwamba naomba unisamehe kwa sababu tangu nimerudi sijaja kukuona.
Amna samani mwanangu. Ni furaha sana mimi kukuona kwa siku.
Nisamehe sana mzee.
Nikusamehe mwanangu.
Mzee,
Ehe.
kwanza ukiachilia mbali kuja kukuona, I have a problem mzee.
Tatizo gani baba?
Kuna kitu naona kama kwa upande wangu kipo wrong mzee, kipo wrong. Kwa maana ipi? Unajua tangu tumekuwa sisi tumeambiwa kwamba wakubwa hawakosei. Hawakosei.
Ndio, ndio.
Ndio wahenga wanasema hivyo.
Ndio tulivyokuwa tunawafundisha.
Baba, for this moment naona kabisa kama kuna mkubwa amekosea, ambaye ni mdogo wako wewe, baba yangu mimi. Sawa mzee, naomba unisikilize vizuri sana.
Mimi nakusikiza vizuri.
Unajua mimi mama yangu asha pass away na maisha lazima yaendelee. Wakati napewa taarifa niko Marekani kwamba baba yako anataka kuoa au tayari ameshaoa, binafsi ni taarifa ambazo nilizipokea kwa mikono miwili kabisa, kwa sababu mwanamke ambaye atakayekubali kuolewa na baba yangu moja kwa moja yuko tayari kabisa kupokea familia yake ambaye ndio mimi. Baba yangu ana mtoto mwingine yoyote. Nilikuwa nafurahia kwa sababu mwanamke ambaye amekubali kuishi na baba yangu mimi, ina maana moja kwa moja amekubali kabisa kuipokea familia yake ambaye ndio mimi mtoto wake. Lakini tangu nimefika hapa kitu au niseme hii moment kiupande wangu mimi imenikwaza. Imenikwaza na sitaki kukulaumu moja kwa moja au kuwalaumu wale watu ambao wamemzidi baba yangu umri ambao yeye anao, ambao wanaweza wakaona kabisa kwamba baba yangu mimi kakosea. Lakini najiuliza kwamba mlikuwa wapi wakati baba anachukua hizi hatua za kutaka kumuoa huyu mwanamke? Mlikuwa muoni au mlikuwa hamuoni? Kwa sababu mimi inanipa wakati mgumu, hata kama nikiamka asubuhi, baba mkubwa, nikiamka asubuhi yule mwanamke mimi nimsalimie vipi? Nimuite auntie, nimuite sister, nimuite rafiki yangu, nimuite mama, nimuite nani? Kwa sababu ni mwanamke ambaye analingana na mzidi hata mimi umri mzee. Total kabisa. Yani ukiangalia kabisa yule mwanamke mimi namzidi umri mzee. Sasa mzee, mimi nilikuwa naomba unisaidie labda kuniambia, just tell me, mlikuwa wapi? Mlikuwa muone hichi kitu?
Ngoja nikueleze mwanangu. Mimi nataka nikueleze. Ngoja nisogee karibu. Baba yako, kwa kweli baba yako yule ni mbishi. Toka tuko wadogo sisi mpaka mama yetu na baba yetu waliniambia mimi kwamba huyu mdogo wako ni mbishi wa wabishi. Na mimi nikaa kwa kweli swala hilo pia hata mimi alikunipendezea mwanangu. Ilibidi nimwite mdogo wangu. Mdogo wangu njoo. Kwa kweli baba yako hakukataa kuja, kaja paka nyumbani. Alipofika nyumbani kamuuliza mdogo wangu, unafanya nini? Kwani unafanya nini kaka? Nikamwambia wewe nasikia unataka kuoa, na binti ambaye unataka kumuoa wewe ni binti mdogo sana, ustahili wewe kumuoa. Yule binti yule anastahili aolewe na watoto wetu sisi, sio wewe. Namfahamu yule binti. Lakini baba yako akasema mimi ndio chaguo langu. Kwa sababu mimi mwenyewe nishampenda na hawezi kunikataza mtu yoyote. Mimi kwa kweli iliniumiza mwanangu, Iliniumiza. Nikamwambia basi mimi hata kwenye ndoa yako mimi sitokuja, kwa sababu mimi kitendo hicho sipendezewi kabisa, mdogo wangu, sitafika kwenye ndoa yako. Hicho ndio nilichomwambia baba yako ambaye ni mdogo wangu mimi.
Mzee, sijui nini niongee, lakini naomba unisamehe.
Bila samahani mwanangu.
Sikufikiria kama wewe upo katika upande ambao mimi niliuona kwamba baba amekosea. Sikufikiria hivyo. Sikufikiria hivyo kabisa. Na basi mimi nafikiri majibu ambayo nilikuwa nayataka tayari nishapata. Labda sasa hivi tu nisubiri korosho. Najua korosho zipo.
Ah, korosho utakuja tu. Basi korosho umepata mwanangu.
Ndugu yangu, wrong time. Wrong time.
Mbona kunywa shoti yote namna hiyo?
Oh. Sister, another shot. Another shot. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Rafiki yangu wa muda mrefu sana, na ukiachilia urafiki wetu, wewe ni kama kakaangu. I know hata siku moja hujawahi kuniona nipo katika situation kama hii. I know, najua. Hujawahi kuniona nipo katika situation kama hii, hujawahi kuona siku ambayo nimekunywa pombe nyingi, pombe nyingi kama leo. Hujaona? Yeah. Hujawahi kuona nimelewa kama leo. Leo nimelewa sana. Lakini nimelewa because I have a problem. I have problem.